Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe ni huyu shabiki anasema, hello jambo, mimi naitwa Paul Lemayan ambaye ana miaka 22 kutoka Narok, lakini anasema yeye ni afisa wa NYS. Naomba unipatanishe na mchumba wangu Yvonne Chipchirchir ambaye pia ana miaka 22, pia yeye ni afisa wa NYS, na anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa mwaka mmoja na nusu na ndio tulikuwa tunapanga kuoana next year.
Ni watu wangu KWS.
Anasema nilikosana na yeye mwaka wa 2022 wakati alinipata na mwanamke mwingine. Tukiongea na yeye anasema bado ananipenda but kimimi things are not well. Okay, lakini miaka 22 jamani. Hey, anyway, wacha tumpigie
Yeah. Lemayan.
Lemayan.
Huu ni Masai.
Wacha tumpigie ili tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password, followed. Thank you.
Kwa hivyo naomba Lemayan ushike simu yetu ili tuone vile tunashughulikia kesi yako. Hello?
Yes.
Lemayan, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Nimeona hii message yako. Unasema huyu ni mpenzi wako ambao mlikuwa mmepanga kuoana.
Ndio, ni mpenzi wangu ambaye tulikuwa tumepanga kuoana.
Na mlikosania nini tena?
Gidi, alinipata na msichana mwingine
Mkiwa wapi?
tukiwa Nairobi headquarters. Maana yeye ni wa NYS, pia mimi ni wa NYS.
Kwa hivyo na wewe msichana ulipatwa na yeye pia ni wa NYS.
Pia yeye ni wa NYS.
Oh, ni NYS. Unajua nilikuwa nafikiri ni KWS, ni NYS.
Ni NYS.
Oh, okay.
Yeah, so akanipata na msichana mwingine kwa kambi. Na pia tulikuwa kambi moja wote watatu. So wakati alinipata tukakosania hapo. Lakini kwa muda mimi nikaachana na ule msichana mwingine, nikamuomba yule msamaha na akakubali kunisamehe. Sasa wakati alinisamehe nikamwambia basi turudiane, akakubali tukarudiana. Lakini nikijaribu kumupigia wakati mwingine anakata simu yangu. Kwa hivyo mimi nikaona ni kama mambo haiendi vizuri.
Ni kama hiyo kitu bado inamuuma.
Ni kama bado hiyo kitu inamuuma. Ndio maana nikachukua hatua kuwatumia mnisaidie. Ndio maana nampenda sana.
Ikiwa unampenda Chepchirchir bwana Lemayan, ni nini ulikuwa unatafuta kwa huyo mwingine?
Ndio. Yes.
Huyo mwingine anaitwa nani?
Huyo mwingine alikuwa anaitwa Mary.
Mary.
Ndio.
Sasa ulikuwa unafanya nini kwa Mary na unasema unapenda Chepchirchir Yvonne?
Huyu Mary ndio tu, kuna siku alikuwa ameniita pahali fulani alikuwa anafanya kazi. Maana tunaitagwa in shift. Sasa pahali nilikuwa nimeenda hapo tu tukazoeana, ni kama saa tukaanza mambo na urafiki. Sasa hapo huyu ndio mwingine alikuja kukasirikia. Yeah.
Na inaonekana hii NYS mnakorogana sana kwa sababu nikisikia vile unazungumza
Ndio.
ni kama kuna maneno hapa NYS hapa.
Ndio Gidi.
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka kuongea na Yvonne
Chepchirchir.
Nilikuwa nataka kuongea na Yvonne.
Umuombe msamaha.
Nimuombe msamaha. Maana yule mwingine nilimwacha kabisa, hata nilimwambia
Auongei na Mary tena.
siongei na Mary tena.
Lakini si bado mko kambi moja?
No, mimi nilipostiwa tena upande wa Mombasa.
Oh, ulipostiwa Mombasa.
Na yeye akabaki headquarters.
Yeye akabaki nani Yvonne ama nani ama Mary?
Yeah, Yvonne akabaki headquarters wakiwa na Mary.
Wako na Mary headquarters.
Wako na Mary headquarters.
Wanaonana huko.
Wanaonana huko.
Na wanajua mambo ambayo ilitokea.
Ndio anajua.
Ndugu yangu, wewe omba usikuwe marafiki.
Yes.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute Yvonne.
No.
Sawa Gidi.
Haya, usikate simu. Wacha tutafute Yvonne.
Basi ningependa kumpigia mwanadada Chepchirchir ama Yvonne ukipenda, ili tusikie
Please enter your password followed by the pound key.
yuasemaje na tuone kama amemsamehe huyu ndugu ama namna gani, kwa sababu
Thank you.
anawazawaza pale, kwa sababu anasema siku hizi mawasiliano kati yake na Yvonne sio kama zamani. Hivyo angependa kusikia msimamo wake dhabiti. Hivyo naomba Yvonne kama anatupata. Hello?
Hello.
Yeah, naongea na Yvonne.
Eh.
Habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ehe.
So unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Hmm?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anasema alikukosea sana, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha.
Mm. Ehe.
Anaitwa Paul Lemayan, unamjua?
Paul Lemayan.
Yes.
Eh, Lemayan Paul.
Yes, Paul Lemayan.
Eh, namjua.
Hata yuko hapa kwa line. Paul,
Yes.
omba Yvonne msamaha.
Hello Yvonne.
Hello.
Yes, mambo.
Poa sana.
Uko mzima?
Mm.
Yes, hata mimi niko mzima.
Mm.
Ya, nashukuru.
Mm?
Nashukuru sana, nimeamua kupeleka Radio Jambo.
Sasa mbona ukapeleka Radio Jambo shwali?
Je, surely. Unajua sasa vile ulikuwa umeniambia last week, sasa niliona tu sikuridhika kwa moyo, ikabidi tu nipelekee Gidi na Ghost wanisaidie.
Haya basi watatue.
Eh?
Sawa, niambie, sawa basi niambie.
Sasa ndio maana mimi nilikuwa nakuomba msamaha
Mm.
kwa yote ambayo yalitokea, yote tu ambayo ulinipata nayo. Sasa nakuomba tu msamaha tu turudiane, at least hata ushike simu yangu tuongee.
Mm. Sawa, so utanipigia basi, mi sipendi kuwa on air.
Eh?
Okay. No, naelewa Yvonne. Yvonne amesema utampigia ili muongee zaidi. Yvonne
Yes.
ametueleza kwamba ni kuna vile ulimfumania akiwa na mwanadada mwingine.
Mary.
Mm.
Mary kwanza, anaitwa Mary. Eh?
Lakini shwali babangu anasikianga Radio Jambo, sasa nashangaa rada.
Ni vile tu hapa huwa tunasaidia kila mmoja, hata kama ni mzee ama vijana, tunasaidia kila mtu aweze kusameana, kwa sababu yeye anasema alikukosea na angependa kuomba msamaha. Kwa hivyo hakuna shida, hakuna shida Yvonne.
Nimesikia. But sasa alikuwa na girl, alikuwa na dem. Sasa why? Mbona huyo msichana? Ay, hapana.
Hata mimi nimemuuliza kama ulikuwa unasema unapenda Yvonne na ulikuwa umepanga hata sijui mnataka kuoana next year, huyu Mary alikuwa anatokea wapi?
Mm.
Nimemuuliza.
Muulize sasa yako wapi by the way?
Yuko wapi? Okay. Paul Lemayan, unauliza swali, Mary yuko wapi saa hii?
Yes, yes Gidi. Mary sijui pahali wako, lakini wako na yeye kambi moja.
Wako kambi moja.
Aya, Yvonne ulikuwa unajua muko na Mary kambi moja?
Yes.
Eh, lakini sasa nimeenda nataka kuenda huko.
Okay, kwa hivyo unamfahamu?
Eh, namjua ako Mombasa.
No, sisemi Lemayan, nasema huyo Mary.
Eh, namjua lakini the fact that okay, mi sina shida kumsamea but that was so wrong. I apologize vizuri.
Yes, Bwana Paul Lemayan, apologize vizuri. That was so wrong. Tafadhali apologize vizuri.
Okay, Corazon.
Yes.
Yvonne.
Yes.
So, okay, mi naomba msamaha kwa yote ambaye nilifanya, kwa yote ambayo ulinipata nayo.
Mm.
Naomba msamaha, tafadhali unisamehe, maana mi nakupenda
Sawa.
na nimekupromise.
Tutaongea tutaongea.
Okay. Eh?
Utanipigia after this hii ni mia kina Gidi na
Ye, baada ya patanisho atakupigia simu.
lakini asinipeleke tena patanisho kwa inakwanga ya Waluya.
Yvonne, Yvonne, patanisho ni ya kila mtu jamani.
Hey. Hey.
Tafadhali usiseme hivyo tena.
Hey.
Patanisho tunapatanisha hata Wakale, wa Masai, hata Wakamba tunawapatanisha hapa.
Hey. Hata Wakamba,
Tunapatanisha kila mmoja.
hata Waganda.
Hata Waganda tumewahi kupatanisha.
Sawa, lakini ni sawa, tutaongea tu naye, lakini mambo ya mapenzi tena, ai, ni kama kidogo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Because tell me why will he have another woman and he wants me back? Wow.
Lakini si amesema ilikuwa ni makosa na ameachana na yeye na anataka tu muanze upya.
Sawa, tutaongea tu, we will talk. Sina shida, nitampigia for this.
Mtaongea. Utampigia after this, eh? Haya, Lemayan umeridhika
Ndio, nimeridhika.
ama bado kuna wasiwasi?
Nimeridhika kama atanipigia after this.
Okay. Haya, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia patanisho. Mwambie maneno matamu ya mwisho.
Matamu.
So Yvonne,
Yes.
mi nakupenda.
Sasa
Naomba tu ha?
unajua nilikuwa nakupenda until, but ni sawa, we can solve our issues.
Yeah, nakupenda pia.
Sawa, asante.
Haya, Yvonne wewe maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Lemayan tukimaliza?
Yeah.
Lemayan.
Yes.
Okay, you know sometimes kuna kuanga na challenges, but that was not wrong, but we will talk, tutaongea tu.
Yeah.
Sawa.
Yeah, tutaongea.
Haya.
Sawa. Sawa, bye.
Asanteni sana. Yvonne, asante sana kwa kushika simu yetu na Lemayan pia tunakushukuru kwa kuleta patanisho na tunawatakia kila laheri, eh?
Asante.
Asante.
Haya, asanteni sana. Muwe na siku njema.